Na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwamba nitakuwa mtiifu na mkweli kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nitatumikia nchi yangu kwa kulinda raia yake na kutetea uhuru na uchumi wake. Tena nakubali kutii sheria, kanuni na amri zote zilizopo na zitakazotolewa mara kwa mara na viongozi wangu. Mungu nisaidie.
Ndugu mgeni rasmi, tuliopo mbele yako askari wa jeshi la akiba ambao leo hii tunahitimu mafunzo yetu ya awali. Tulipoanza mafunzo yetu tulikuwa jumla ya askari 160, wanaume 130 na wanawake 30. Kutokana na changamoto mbalimbali tunaohitimu ni 141, ikiwa wanaume 114 na wanawake 27. Ndugu mgeni rasmi, tumejifunza masomo mbalimbali yakiwemo nadharia ya vitendo na masomo ambayo tumejifunza ni ukakamavu, mbinu za kivita, ujanja wa porini, maandaki, uhamiaji, polisi, zimamoto, kuzuia rushwa, huduma ya kwanza, kwata na silaha. Ndugu mgeni rasmi, katika kipindi tunaanza mafunzo tulikutana na changamoto mbalimbali zikiwemo na tatizo la maji ambalo baada ya kukufikishia ofisini kwako lilitatuliwa kwa haraka hadi tunamaliza mafunzo yetu maji yapo mengi kwenye kisima kilichopo katika kijiji cha Matokeo shule ya msingi. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni mafunzo ya silaha. Tulisoma kwa nadharia, ila kwa vitendo silaha tulijifunza muda mfupi kutokana na changamoto ya usafiri wa kuleta silaha eneo la mafunzo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba mwakani changamoto ya kufika silaha kwenye eneo la mafunzo ichukuliwe kwa umakini, kwani somo hili ni muhimu sana kwetu sisi askari. Hivyo ofisi ya mshauri inapoomba gari. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru, tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa wakufunzi wetu ambao tulikuwa nao muda wote, na wale wakufunzi ambao walitoka taasisi mbalimbali walitufundisha vizuri na kutuelewesha pale palipokuwa pana matatizo. Ndugu mgeni rasmi, tunakupongeza na kukushukuru ahadi yako uliyoitoa wakati wa kufungua kozi kuwa itakapotokea nafasi ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, kipaumbele kitakuwa kwetu sisi. Tumeona katika usaili huu vijana takriban 29 wamechaguliwa kuendelea na mchakato wa kwenda JKT kwa kujitolea. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hilo, kuna wengine sifa za kujiunga na JKT hatuna. Tunaomba utufanyie mpango wa vijana wengi tujiunge na kampuni ya Suma JKT ili tuweze kupata ajira ya ulinzi. Ndugu mgeni rasmi, tunawashukuru sana wananchi wa kijiji cha Matokeo kwa kutupokea vizuri na kukubali kuishi nao na ushirikiano. Wamekuwa msaada mkubwa kwetu katika mafunzo yetu, kwani tulipanga kwenye majumba yao na hakuna askari aliyepata matatizo yoyote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mafunzo haya lilikuwa ni kuwawezesha askari wa jeshi la akiba kuelewa zana nzima ya ulinzi wa umma na maudhui yake, lakini vile vile ilikuwa kuwafanya kuwa tegemezi la nchi kiulinzi na kiusalama katika jamii wanapoishi na nchi yetu ya Tanzania. Askari wanaohitimu leo idadi yao ni 141, kati yao wanaume ni 114 na wanawake ni 27. Wakati tunaanza mafunzo, Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ilikuwa ni 160, lakini baadhi yao hawakuweza kumaliza kuendelea na mafunzo haya kutokana na changamoto mbalimbali zikiwemo nidhamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba wa yote, kwa kutupa afya njema.
Tuwezesha kumaliza mafunzo haya tukiwa wazima na kwenye afya. Na pia napenda kutoa shukrani za dhati kwako binafsi na kamati ya usalama ya wilaya kwa kufuatilia kwa karibu mafunzo haya toka ilipoanza mpaka leo hii tunahitimisha mafunzo haya na kutoa kila aina ya msaada pale ilipohitajika. Pia nashukuru kwa kuacha kazi zako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambazo ni nyingi na kukubali kuwa mgeni rasmi ili kufungia mafunzo haya. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwashukuru wazazi pamoja na walezi wa askari hawa waliona umuhimu wa mafunzo na kuwaruhusu vijana hawa kushiriki mafunzo haya ambayo tunahitimisha leo hii.
Nawapongeza sana wakufunzi wote na kupongeza sana mshauri wa majeshi ya akiba kwa kazi ngumu na nzuri sana ulioifanya wakati wote. Kipindi cha karibu na kumaliza mafunzo haya, nilikuwa na kutafuta mara kwa mara ofisini, sikuoni. Mimi nikahisi huenda kwenye mafunzo huku kuna mambo yanaharibika, lakini nilichokiona leo, nimetambua thamani ya kutokuwepo kwake ofisini na kuona namna alivyohamisha ujuzi na uwezo kwa askari hawa. Hongereni sana. Lakini naomba pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana vijana wote mlioteuliwa kushiriki mafunzo haya. Ninyi mnajua, ninyi ni miongoni mwa wananchi wachache waliopata nafasi ya kushiriki mafunzo haya katika wilaya yetu, na mnatambua pamoja na kupata nafasi hii, wako wenzenu miongoni mwenu waliondolewa kabla hawajafika popote. Hii inaonyesha namna ambavyo jeshi letu lilivyo makini kuhakikisha nani wanampa taaluma ya ulinzi wa wananchi wa Tanzania. Hivyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kuaminiwa na taifa lenu, na kwa kweli deni la imani hulipwa kwa imani. Hivyo nichukue nafasi hii kuonyesha matarajio yangu makubwa ya kuona matunda yatakayotokana na kazi mliyoifanya kwa kipindi chote cha kupewa mafunzo katika kituo hiki. Hongereni sana. Kwa hakika nitakuwa mwizi wa fadhila kama sitawapongeza kwa gwaride zuri sana nililoliona mbele yangu. Siwasifu kisiasa kwa sababu mambo haya ya magwaride nilipata nafasi ya kuyasomea chini Urusi. Hivyo kwa utaalamu nilionayo ninakiri kwamba mmetekeleza wajibu wenu kwa kiwango cha juu sana. Katika kipindi hiki kifupi cha miezi minne tumeona kikundi mahiri sana cha ngoma za utamaduni hapa, tumeona kwata mchanganyiko, lakini tumeona makomando katika miezi minne. Je, timu hiyo ukiiweka mahali kwa mwaka mmoja tutapata watu wa aina gani? Hivyo nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa hiki nilichokiona. Mafunzo haya pia yatasaidia katika kukusanya taarifa za kiutambuzi ili kuwawezesha makamanda kuchukua hatua stahiki kutokana na taarifa mtakazokuwa mnazikusanya, hasa ukizingatia hali ya kisiasa ya usalama katika mikoa yetu ya kusini, yaani Lindi, Mtwara na Ruvuma. Bado hali haitabiriki. Leo nina furaha kubwa kwa maana ninaona vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa wakihitimu mafunzo sahihi, ambapo watasaidiana na askari wengine katika shughuli za kujenga taifa na kuiweka wilaya yetu salama zaidi Na hivyo mtambue kwamba mnategemewa na wilaya ya Newala, mkoa wa Mtwara na taifa letu kwa ujumla. Kama mlivyoonyesha uaminifu wakati mnaanza mafunzo, kwa kuonyesha ari ya kujifunza wakati wote, ni matumaini yangu kwamba ari hii na kiwango hiki cha juu cha uaminifu mtaendelea kukionyesha katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu mtakayokabidhiwa na taifa.